Ndani ya mkoa wa Kagera, DC peke yake mwenye waziri ndo mimi hapa, mwakilishi wa rais. Mmekaa miaka 13 wilaya ya Karagwe bila kuwa na waziri. Leo baada ya Bashungwa kuchaguliwa kuwa mbunge, amekuwa waziri. Kiu ya miaka 13 ya wananchi wa wilaya ya Karagwe sasa imeondoka. Hongereni sana wananchi, mlifanya chaguo sahihi. Sasa Mheshimiwa Rais akaona hakuna sababu ya kuombaomba, wapewe vitambulisho wale wanaostahili. Mheshimiwa wetu pale TRA ametaja mamalishe, ametaja wachoma mahindi na wengine, lakini aliacha machinga mwenyewe ambaye hata hana uhakika, maana hapa atakuwepo leo, kesho anaondolewa, kesho kuta kwingine. Mimi nasema baada ya agizo la Mheshimiwa Rais, wamachinga wote wa wilaya ya Karagwe lazima wapate vitambulisho, na watapata vitambulisho kwa sababu wana sifa, lakini asiye na sifa asijaribu. Ukijaribu unaonja sumu.
Rais alisema kama ni chini ya tani moja, mzigo huu wa kutoka shambani usitozwe ushuru. Lakini wananchi hawa wanasema mzigo chini ya tani moja wanatozwa ushuru. Sasa Mheshimiwa Rais, yani maelekezo yake ningependa hata wananchi wangu wa Karagwe na nyinyi mneemeke na hayo maelekezo yake. Iko kwa hiyo ili nadhani na yenyewe tulipatie maelezo ili wananchi waondoke wameridhika kwamba huo utaratibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi hapa Karagwe tunazingatia.
Hapa hatupigi story. Wewe ukisema ni agizo, mkurugenzi njoo sema.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili kama ulivyosema ni agizo, na sisi hatujawahi kumkamata mtu ambaye ana mzigo usiozidi tani moja. Huwa tunatumia busara, wakati mwingine tunajadiliana nao na wao wenyewe wanakubali. Kwa hiyo kwa hili Mheshimiwa Naibu Waziri, na nikuhakikishie kwa wilaya ya Karagwe wanaosema kwamba tumewaonea kwenye hili watakuwa ni waongo. Mimi mwenyewe huwa nalisimamia hata usiku.
Na wahakikishia mimi ndo mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya wilaya ya Karagwe, na nasema Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako, iwapo kuna mwananchi yoyote ataonewa, mimi huwa siiti mtu kwa appointment, kwa ahadi, njoo moja kwa moja kwangu, nitamshughulikia.
Moja ya changamoto ambayo tayari nimeshawaambia mkurugenzi wa halmashauri na mwenyekiti wangu wa halmashauri ameniahidi kulisimamia hili, ni ile tabia ya maafisa biashara. Wanapenda kutoza kodi lakini hawako na mfanyabiashara mdogo au mkubwa kuweka mazingira ya kumsaidia huyu mfanyabiashara aweze kufanya vizuri ili awe katika mazingira ya kulipa hiyo kodi. Kwa tabia hiyo nimwelekeza tuiache. Kama kuna changamoto za wafanyabiashara, awe mdogo, awe wakati, awe mkubwa, tuwe nao tujue changamoto zao. Sababu huwezi ukawa na ng'ombe ambaye umpi majani, umpi maji, alafu wewe kila siku unategemea maziwa asubuhi na jioni. Ili mkoa wetu wa Kagera uweze kukua kiuchumi na kuchangia kwenye pato la taifa, tumetetea na limepita kwenye maazimio ya mkoa kwamba barabara ya Mgakorongo kwenda Murongo na hii ya Nyakanga kwenda Benako iende kwenye vipaumbele, kwenye ombi maalum. Na mimi ninapoenda Dodoma naenda nalo mpaka kwa Mheshimiwa Rais ili ombi maalum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umelikumbusha ni swala la RwakajunjuJunju, mradi wa maji. Bungeni watu mpaka walinipa jina la utani la RwakajunjuJunju. Wengine huwa mnanitania kwa hilo jina. Nikutana na nyinyi mtaani, msigazi wa RwakajunjuJunju yeja. Ni kwa sababu nilitambua sana wakati wa kampeni mlililia sana kwamba tukikuchagua tunaomba kwanza upambane na swala la upatikanaji wa maji safi na salama ili tuweze kumtua mama na mtoto ndoo kichwani. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais. Sisi Karagwe tumeshatengewa bilioni 70. Lakini nyinyi mtakuwa mnajiuliza hizi bilioni 70 mbona umesema sana hatuoni mabomba yakipita?
Lakini mimi niwaambie ukweli, bilioni 70 ni hela nyingi, na huu ni mradi mkubwa sana katika nchi nzima. Ni wilaya 25 ndizo zimepata hii hela na Karagwe tumo. Na hii yote ni kutokana na kilio changu kila saa nilikuwa namsumbua sana Mheshimiwa Rais. Alivyokuja hapa Karagwe, nyinyi ni mashahidi pale. Sasa bilioni 70 baada ya kutengwa, huyu mkandarasi ambaye anatafutwa kufanya hii kazi, ni mradi mkubwa unaratibiwa kitaifa. Lakini mimi kama nilivyoahidi, hii najua ni jambo nyeti sana kwa Karagwe. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, maendeleo wakati mwingine yanahitaji subira, lakini kwa sababu tumeshatengewa hii fedha na mkandarasi yuko kwenye hatua za mwisho za kupatikana, mimi nawaahidi huu mradi utatekelezeka. Na mradi kwa mujibu wa sera ya huu mradi, bomba litapita kilomita, yani bomba linakopita maeneo yote ambayo yako kilomita 12 kulia na kushoto mwa bomba wanapata huduma ya maji.